Siku nyingine tena, msikilizaji mpendwa, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tunapokualika katika tafakari yetu ya siku, tunapoendelea kupokea tafakari hizi kutoka kwa mababa zetu wa kiroho, wakiendelea kutuimarisha lakini pia kutujenga kiimani. Leo tafakari yetu ya siku hii italetwa kwetu naye Padre Paul Malewa kutoka parokia ya Bikira Maria Mlima Karmel Bunju. Ni padri wa shirika la Wakarmel, lakini pia ni mlezi wa vijana parokia hiyo ya Bunju. Kwa hivyo karibu msikilizaji, tuweze kutafakari kwa pamoja tukiongozwa na Padre Paul Malewa. Baba, karibu na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za hapo Radio Maria?
Karibu baba.
Nakushukuru sana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, ningependa siku ya leo tuweze kushiriki pamoja katika kutafakari makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo anatujalia. Kabla hatujaendelea, ni vema tuanze kwanza kwa kumomba Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Mwenyezi, uwe pamoja nasi, utembee pamoja nasi katika wakati huu ambapo tunajikabidhisha mikononi mwako. Tunaomba mwanga wa Roho Mtakatifu uzidi kutuangazia sisi watoto wako, tuendelee kuenenda katika uwepo wako siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ninaomba kabla ya kuanza tafakari yangu, nilipenda kwanza tutafakari Zaburi ya 121 kwa wimbo ambao nasema nitayainua macho yangu.
Nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asante sana kutoka studio. Natumaini wimbo huo ambao tumetoka kusikia unasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Maneno hayo ya mzaburi ambayo yanauliza msaada wangu utatoka wapi, yanatuongoza pia katika tafakari yetu, ambapo nimechagua Injili ya Luka sura ile ya 24 mstari ule wa 13 hadi wa 31, ambao unahusu hao wafuasi ambao wanatembea kwenda Emau. Tukumbuke ya kwamba Injili hii inatuonyesha jinsi ya watu ambao wanaotembea wakizungumza, wanaotembea wakiulizana. Kutokana na Injili hii kuwa ndefu, basi nitaweza kuendelea huku nikichambua machache ambayo naona ni msingi katika tafakari yetu hii ya leo. Katika swali hilo ambalo tumepata kuuliza katika Zaburi ya kwamba msaada wangu utatoka wapi, ni swali kama hilo kwa namna nyingine au kwa namna pekee linatoka katika wafuasi hawa ambao wanakwenda Emau. Walipokuwa wanatembea njiani, walikuwa wakiulizana habari ya tukio ambalo lililotokea, ambalo kwalo lilikuwa ni chanzo cha kuwa na mashaka, chanzo cha kupoteza imani, chanzo cha kupoteza tumaini ambalo walilokuwa nalo, kama vile tunavyosikia kwamba tulimtumaini kwamba yeye atakayekuwa ndio yeye atakayetuokoa sisi au atakayeliokoa taifa la Israeli. Lakini kutokana na yale yote yaliyojiri, ilionekana kwamba kifo cha Yesu kiliondoa kabisa matumaini ya watu, na hivyo basi kuleta taharuki katika nyakati zile. Na katika hivyo basi, wao watu wawili walipokuwa wanatembea wakiulizana, walikuwa na mashaka, walikuwa na maswali mengi, lakini walikosa majibu. Pamoja nao tunaambiwa basi akatokea mtu ambaye asiyejulikana miongoni mwao, na yeye akajifanya ya kwamba jambo hilo kwake ni geni kabisa. Akaanza kuwauliza ni maneno gani ambayo wanayoongea wakiwa kule hapo njiani wakiwa wanatembea. Lakini katika kushangaa kule kuwauliza, tunaambiwa hawa watu walisimama kwa ghafla na wakawa wamechukia, wamejaa na chuki, Wakijiuliza kwamba wewe ni mgeni katika eneo hili, ni mgeni katika nyakati zetu hizi, ni mgeni, hujajua tukio lolote ambalo limetokea katika nyakati zetu hili. Basi huyu katika kukaa, katika kuendelea kutembea pamoja nao, alijifanya ya kwamba hajui chochote. Basi ndio hapo walipoanza kumsimulia mambo yote yalivyotokea tangu hapo mwanzo na mpaka ilipotokea kifo chake na hatimaye ufufuko wa Yesu Kristo. Lakini wasitambue ya kwamba wanayetembea pamoja naye ni Yesu Kristo. Lakini tutambue na sisi katika kutembea kama wao watu wa Emau, hata sisi inawezekana tunakuwa na maswali mengi mengi kwa namna pekee katika kipindi hiki ambacho tunapita, katika kipindi kigumu cha janga hili la gonjwa la korona. Inawezekana na sisi tukafanana kabisa na watu hao wa Emau ambao wanaendelea kuulizana maswali mbalimbali. Hata sisi katika nyakati zetu tunafanana nao ambao tunaulizana maswali mbalimbali juu ya janga hili. Tunakuwa na mashaka, tunakuwa na wasiwasi, na inawezekana wengi tunalia na kuuliza msaada wetu tutaupata kutoka wapi. Inawezekana tukakata tamaa, inawezekana wengi wamepotea kutokana na janga hili. Lakini mzaburi huyo ambaye tumetoka kumsikia katika wimbo anasema msaada wetu uko katika jina la Bwana, au msaada wetu unatoka kwa Bwana ambaye yeye amezifanya mbingu na nchi. Basi hilo ni tumaini ambalo lipo, lakini hilo tumaini lilipotea miongoni mwa watu hawa wa Emau. Hilo tumaini ni lilipotea miongoni pia hata katika nyakati zetu sisi ambao tunamwabudu Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani. Basi katika safari hiyo, wakati wanaendelea wakiwa na mashaka na maswali mengi na majibu mbalimbali, tunaambiwa huyu mtu aliyekuwa anatembea pamoja nao ilifika hatua kwamba jua limekuchwa, kwamba giza linaingia, yaani kwamba yale mashaka yaliyokuwa yametokea yaliyokuwa ni mengi, inaonekana kwamba majiulizo yalikuwa yalitawala muda ni mrefu, lakini alitawala safari nzima, na hatimaye basi wakiwa wamekaribia kile kijiji, basi tunaambiwa kwamba huyu mtu ambaye asiyejulikana akajifanya kama vile anaendelea na safari, kwamba apumziki katika eneo lile. Lakini hawa watu waliona kwa vile kumekuchwa, kuna jua linazama na giza linaingia, waliweza kuonyesha ule upendo wao na kumwambia wakae pamoja, wakamwambia kaa nasi, kaa nasi, wakamsii aweze kubaki kwa sababu muda umekwisha. Vivyo hivyo tunaambiwa katika kukaa pamoja nao, basi hapo ndo alipokuja kujidhihirisha. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, sehemu nyingi zinatueleza mara nyingi kutokana na hofu, kutokana na mashaka, wasiwasi, kutokana na kupoteza imani, kupoteza tumaini, mara nyingi tunakuta kwamba akili zetu hazifanyi kazi, macho yetu hayaoni. Katika yote ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kuyatumia hayafanyi kazi. Ezekieli anatuambia katika sura ile ya 12, anatuambia kwamba tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Yote hii ni kwa sababu ya kule kuto kuwa na imani, kuwa na matumaini, kuingia katika ubinadamu zaidi. Lakini basi walipomkaribisha huyu mtu asiyetambulika, tunaambiwa ya kwamba basi katika kukaa pamoja chakulani, wakiwa wanakula chakula pamoja, basi aliweza kufanya ishara mbalimbali ikiwemo hii ya kuumega mkate. Hatimaye tunaambiwa hawa watu waliweza kumtambua, si mtu asiyejulikana tena, bali waliweza kumtambua kwamba huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo, yule ambaye aliyefufuka, yule ambaye amekuwa ni gumzo katika nyakati zile. Basi moja kwa moja wakati wanataharuki na uwepo wake na kumtambua kwake, tunaambiwa Bwana wetu Yesu Kristo alipotea katika mazingira yale, na wao wakaanza kukumbuka katika safari yao ya njiani, katika maneno waliokuwa wanaongea pamoja, walisema mioyo yao haikuwaka wakati alipokuwa pamoja nao. Lakini hizo zote zilikuwa ni ishara, kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya mashaka, walijiona ya kwamba wako peke yao, walijiona kwamba huyu mtu asiyejulikana wa kumtambua kwamba kuwa ni Yesu. Basi tukumbuke ya kwamba hata sisi katika nyakati hizi zilizo ngumu, nyakati hizi ambazo tunapitia kwa janga hili la corona, Wakati mwingine au hata tuseme wakati mwingine tunajikuta ya kwamba tuna hofu kubwa, tunajikuta tuna wasiwasi, tunajikuta tunapoteza matumaini. Na katika kupoteza matumaini tunajikuta tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza juu ya janga hili, limetoka wapi? Kwa nini Mungu anaruhusu haya yote? Na hatimaye basi natuondoa katika tumaini lile lililokuwa jipya ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anatuonyesha wakati wote ambapo alipokuwa amekuja kutukomboa sisi kama kutukomboa sisi wanadamu katika ulimwengu huu wenye giza nene. Lakini katika hayo mashaka yote tutambue kwamba Yesu hatuachi hata mara moja. Yesu anatembea pamoja na sisi, Yesu yuko pamoja na sisi siku zote. Tunaambiwa kwamba yeye ambaye amekubali kupokea lile agizo kutoka kwa Baba yake kuja kutukomboa, yeye hatuachi hata mara moja. Yeye yuko na sisi, anaendelea kutulinda, anaendelea kutuongoza. Hata sisi anatembea pamoja nasi, na tunaambiwa kabisa katika kitabu cha Waibrania, tunaambiwa kwamba sita hata kama yani katika yote ambayo yaliyotokea, tunaambiwa kwamba uwepo wa Kristo, uwepo wa Mungu katika maisha yetu kwamba utatutoa katika hili giza nene ambalo lipo. Tunaambiwa yafaa tujue ya kwamba Yesu aliyejitoa, Yesu ambaye ni kuhani, Yesu ambaye alijitoa sadaka, tunaambiwa katika kitabu cha Waibrania sura ile ya 7, tunaambiwa huyu amejitoa sadaka kwa ajili yetu, na sadaka hiyo tuliambiwa ya kwamba yafaa kwa nyakati zote. Kwa hiyo sadaka ya Kristo msalabani, sadaka ya Kristo aliyoitoa kwa ajili ya madhambi yetu, sadaka ya Kristo aliyotoa kwa ajili ya ukombozi wetu, sio sadaka ambayo iliyokuwa ina miisho, sio sadaka ambayo isiyokuwa endelevu. Sadaka ile ilitolewa mara moja, na katika hiyo sadaka tunaambiwa inadumu milele. Sadaka hiyo ipo mpaka nyakati hizi. Sadaka hiyo bado ni wokovu. Ushindi wa msalaba bado ni wokovu pia katika maisha yetu ya sasa. Kama sadaka tumeambiwa sadaka hii aliyoitoa Yesu pale msalabani ni sadaka ambayo inafaa mpaka nyakati zetu, ni sadaka ya milele, ni sadaka isiyo na kikomo. Basi tujue moja kwa moja tunahitaji kujitumainisha kwake Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kujiweka maisha yetu mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ambacho tunajiuliza maswali mengi, ni kipindi ambacho tunapata majibu mengi. Lakini katika kipindi kama hichi tunahitaji zaidi utulivu, tukitambua Yesu yuko pamoja nasi. Lakini katika kutembea tukumbuke, tusijisahau hata mara moja, mama yetu Bikira Maria hajatuacha hata mara moja katika safari yetu. Kama hawa waliweza kufunguka mioyo yao wakaweza kumtambua huyu Kristo kwamba alikuwa pamoja nao, na hatimaye tunaambiwa walipotambua kwamba ni Kristo pale nyumbani kwao wakati wanakula, tunaambiwa waliinuka wakaendelea tena na safari kuelekea Yerusalemu. Ina maana moja kwa moja Yesu Kristo hata katika janga hili ambalo linaloendelea, janga la corona, Yesu Kristo hajatuacha. Yesu Kristo yupo kwa wale ambao wanamtumainia. Yesu Kristo yupo kwa wale ambao wanamfuata. Ni kipindi cha pekee tu mama yetu Bikira Maria, yeye ambaye ni mama, yeye ambaye alikabidhiwa zawadi ya watoto kwa mfano wa ile kwa wakati ule ambapo alipokuwa pale msalabani, yeye aliyekabidhiwa mtoto, yaani Yohane, ambaye ilikuwa ni ishara ya ulimwengu mzima, tulikabidhiwa mikononi mwa mama. Mama yetu huyu azidi kutuombea tuweze kutambua uwepo wa Kristo katika maisha yetu, tuweze kutambua uwepo wa Kristo hata katika nyakati za giza, tuweze kutambua uwepo wa Kristo hata katika nyakati hizi ambazo tunahangaika kwa janga hili la corona. Kama vile ambavyo Yesu Kristo alimwambia mama, tazama mwanao, basi vivyo hivyo tumfuate mama yetu Bikira Maria aweze kutusaidia tuwe na mang'amuzi ya kuweza kutambua uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Ni kipindi cha kutiana moyo, ni kipindi cha kusaidiana, ni kipindi cha kuwainua wale wenye imani iliyokuwa dhaifu. Ukiangalia katika kipindi kama hiki, wengi wamekimbia makanisa, wengi wamekimbia nyumba za ibada, wengi wamejifungia katika majumba yao kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kupoteza tumaini, kama watu hao wa Emau, kama watu wengine waliopoteza matumaini wakati Yesu aliposulubiwa pale msalabani. Basi tuungane katika kipindi hichi kigumu, sio kipindi ambacho cha kutafuta majibu mengi ya kibinadamu, Ni kipindi kinachotuhitaji zaidi na zaidi kuweza kukaa magotini pa Yesu. Ni kipindi ambacho tunahitajika kukaa pamoja na kuweza kushirikiana, kuweza kusali pamoja, kuweza kumwomba huyu Yesu Kristo kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria aweze kukaa na sisi. Ni kipindi cha kumkaribisha Yesu katika maisha yetu, na Yesu mwenyewe atatuonyesha uwepo wake katika mateso haya yote ambayo tunayopitia. Ni kipindi ambacho Yesu inawezekana asitambulike. Ni kipindi ambacho tumepoteza hayo matumaini ya uwepo wa Kristo, lakini ni kipindi ambacho cha ushindi. Tumuombe basi mama yetu Bikira Maria atusaidie katika safari hii ambayo tunaopita na sisi katika kuelekea kijiji au cha nyakati zetu, aweze kutembea pamoja na sisi, aweze kutusaidia kutuombea kwa mwanaye, tuweze kumtambua katika janga hili kwamba yuko pamoja na sisi siku zote. Tukumbuke kabisa katika kumwomba Mungu, tukumbuke kabisa katika uchache wetu, tukumbuke katika unyonge wetu, Mungu anatusikiliza, Mungu anasikia sala zetu. Tukumbuke Ibrahimu aliweza kuwaombea, kuwatetea wana wa Israeli, aliweza kuwatetea jamaa zake kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa katika taharuki, katika hofu, katika mashaka, watu wengi waliweza kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini katika wale wachache Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu, alimuuliza Mwenyezi Mungu, katika hawa wachache, katika watu hawa 50, katika watu hawa 40, katika watu hawa 30, katika watu hawa 10, utaangamiza kama hawa wachache wanakutumainia wewe, kama hawa wachache wanakucha wewe, utaangamiza ulimwengu? Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, kutokana na hawa wachache basi sitaangamiza ulimwengu. Basi kwa wale wachache ambao bado wameimarika katika imani, wale wachache ambao bado wana matumaini, hao wachache tuzidi kushikamana pamoja, tukimwomba basi mama yetu Bikira Maria atusaidie katika mapito haya, aweze kutuombea kwa maana ya Yesu Kristo, tuweze kushinda janga hili ambalo limetokea, janga hili la korona. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sisi sote, kwa namna pekee azidi kuwabariki viongozi wetu wa dini ambao wanasimama katika kusimamia imani hii, wasiweze kutetereka hata mara moja. Wajue ya kwamba wao wakiwa kama wachungaji wanatakiwa kuwa ni mfano wa kuwatia moyo wale ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametustahilisha tuweze kuwatumikia. Tuombe Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali ambao wanajibidisha kwa namna moja au nyingine kuweza kufanya kila jitihada za kuweza kuleta au kutunasua kutoka katika janga hili, waweze kutumia hekima yao ya uongozi wao, lakini zaidi wazidi kujiimarisha katika kumtumainia Mwenyezi Mungu siku zote, na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwa pamoja katika ushirikiano wa viongozi wetu wa dini, katika ushirikiano wa viongozi wetu wa serikali, katika ushirikiano wa watu wote ambao tunaamini juu uwepo wa Mwenyezi Mungu katika nyakati zote, basi hii vita ambayo tunaopambana dhidi ya korona tutaweza kuishinda. Na katika kumalizia tafakari yangu, nilipenda tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu hata katika nyakati hizi, hata katika hii janga ambalo limetokea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wote, tuzidi kumsihi na kumwomba. Na naomba basi kama hitimisho la tafakari ya siku ya leo, nilikuwa naomba tuweze kuendelea kutafakari huyo mzaburi tena kwa kusikiliza ule wimbo ambao wa Zaburi ya 118 ambao unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante sana kutoka studio kwa tafakari ya wimbo huo ambao tunaambiwa, tunaalikwa tuendelee kumshukuru Bwana hata katika nyakati za giza, kwa sababu fadhili zake za dumu milele, yeye hawezi kutuacha hata mara moja. Basi kwa kumalizia, kama tulivyoanza kwa sala, basi nitapenda kumaliza kipindi hiki kwa sala pia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana Mungu, uzima wa wale wanaokuamini, utukufu wa wanyenyekevu na furaha ya watakatifu, tunakuomba uwabariki viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali na watu wote wa taifa letu la Tanzania na ulimwengu mzima. Ukatujalie afya njema ya kiroho na kimwili na kutuvusha salama katika janga hili la korona. Utujalie hali na moyo wa kujiaminisha kwako daima, tukitambua ya kwamba fadhili zako zadumu milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ninawatakia na neema tele za Mwenyezi Mungu.
Tumshukuru Mungu. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, asante kwa yeye ambaye tumekuwa pamoja katika tafakari siku ya leo. Tumshukuru sana Padre Paulo Malewa kutoka Parokia Bikira Maria Mlima Karmel Bunju, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Ni mlezi wa vijana parokia hiyo, lakini pia ni padri wa shirika la Wakarmel. Niseme asante na wewe msikilizaji, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu na akubariki.